Kalamu ya mwandishi chachu ya maendeleo. Mpenzi mtazamaji wa Zenji Up to Date Online TV, hii ni ziara maalum ya kutembelea na kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyopo kisiwani Pemba, ambayo imefanywa na Chama cha Waandishi wa Habari kisiwani Pemba, Pemba Press Club, kwa kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi za kukitangaza kisiwa cha Pemba na kuiinua sekta ya utalii nchini. Mtazamaji, ungana nami mwanzo hadi tamati ya makala haya maalum. Mimi ni mtayarishaji wako Fatma Suleiman. Katika ziara hii utapata kujua maeneo mbalimbali ya kiutalii pamoja na historia ya maeneo hayo, lengo hasa ikiwa ni kukujuza vivutio vya utalii vya aina mbalimbali vinavyopatikana katika kisiwa hichi cha Pemba. Kwa kwanza na makala hii, hebu tuijue historia ya makumbusho ya rasi ya Mkamandume iliyopo Pujini, wilaya Chake Chake Pemba. Kulikoni? Hebu tumsikilize mhifadhi msaidizi wa eneo hilo anayetambulika kwa jina la Saidi Omar Saidi akitueleza.
Eneo hili lilianzishwa rasmi na bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Bwana Muhammad bin Abdurrahman, ama kwa maarufu anajulikana kama Mkamandume, mnamo mwishoni kabisa mwa karne ya 15 na mwanzoni mwa karne ya 16. Huyu alikuwa ni Mshirazi kutoka Iran. Inasemekana historia alitoka nchini Iran yeye na wenzake. Kulikuwa kuna majahazi yasiyopungua 6. Jahazi la mwanzo lilitua katika kisiwa cha Mafia na jingine lilitua katika kisiwa cha Kilwa, jingine lilifika Mombasa na moja lilifika Bagamoyo, na jahazi moja lilifika katika kisiwa cha Tumbatu, na jahazi la sita lilifika katika kisiwa cha Pemba. Jahazi hili ndilo ambalo inasadikika alikuwemo Bwana Muhammad bin Abdurrahman. Je, tujiulize alifikaje katika eneo hili? Baada ya kufika katika kisiwa cha Pemba, alipokelewa na wanakijiji. Kipindi hicho ile eneo la Pujini lilikuwa hajulikani kama Pujini, isipokuwa ilikuwa inajulikana kama ni kijiji cha Kijitokame. Kwa maana kwamba wanakijiji wa Kijitokame ndio ambao walimpokea huyu Bwana Muhammad bin Abdurrahman, ambaye huyu alikuwa ni Mshirazi kutoka Iran. Katika kipindi hicho Bwana Muhammad Abdurrahman alifika hapa yeye na mke wake ambaye alikuwa ni Mwiran, lakini pia alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye mtu huyu alikuwa anaitwa Harun. Baada ya kufika katika eneo hili, huyu bwana alikuwa ni mkarimu sana, lakini pia alikuwa amebobea kwenye masuala ya elimu ya Kiislamu. Kutokana na mantiki hiyo, aliwafundisha elimu mbalimbali wanakijiji wa Kijitokame na ikapelekea kuibua wanazuoni tofauti. Kutokana na ukarimu ambao alikuwa nao bwana huyu, wanakijiji wa Kijitokame waliamua kumpa zawadi. Na zawadi ambayo waliamua kumpa, walimpa nafasi ya kuchagua eneo analolihitaji katika sehemu hii ya Pujini. Alizunguka maeneo tofauti, lakini alipofika katika eneo hili alivutika sana na aliamua kuanzisha ngome yake. Kiujumla, eneo hili lilianzishwa na Bwana Muhammad Abdurrahman kwa kutumia teknolojia ya mawe na chokaa ambayo ilikuwa imeiva kweli kweli. Na muundo wa eneo hili kiujumla, sehemu ya mbele kulikuwa kuna kuta tatu. Kuta hizi zilikuwa zimepishana kiurefu. Kuta kwanza ilikuwa ina urefu wa inchi 6 kwenda mita 6 kwenda juu, lakini ya pili ilikuwa ina mita 4 na ya mwisho ilikuwa ina urefu wa mita 2. Kiujumla, eneo hili lina milango mikuu mitatu. Kuna mlango wa magharibi, kuna mlango wa sehemu ya mashariki, lakini pia kuna mlango wa kaskazini mwa ngome. Katika eneo hili Bwana Muhammad Abdurrahman alibahatika ama alifanikiwa kuwa na wake wawili. Mke wa kwanza alikuwa ni Mwirani kama ambavyo tuliona historia alikuja naye, lakini mke wa pili alikuwa ni mtu ambaye anatoka hapa hapa visiwani. Kutokana na mantiki hiyo, bwana huyu alifanikiwa kuweza kupata watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Harun, mtoto wa pili alikuwa anaitwa Mjawiri na mtoto wa tatu alikuwa anaitwa Mwanamtoto. Alibahatika kuweza kupata mtoto mwingine, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya alifariki akiwa na umri usiozidi miezi 6 mpaka 5. Lakini pia katika eneo hili kuna mabaki ya ngazi. Ngazi hizi alikuwa anazitumia Bwana Mohamed Abdurrahman kwa ajili ya kufanya safari zake kutoka nje ya ngome. Kule ndani kuna mto ambao ulikuwa unaonesha kwamba akitoka katika safari zake za nje kupitia jahazi zile ama boti kubwa, alikuwa anaziacha nje, halafu anachukua boti ndogo ambayo ilikuwa inamleta hadi ndani ya ngome. Lakini pia kuna kitu chengine cha msingi ambacho tunataka tukifahamu, kuna kisima cha wivu. Kisima hichi ndicho ambacho walikuwa wanatumia wake wa Mheshimiwa Mohamed bin Abdurrahman kwa ajili ya kuchota maji. Kama tunavyofahamu kwamba alikuwa na wake wawili, kwa hiyo ndio maana tukaona neno wivu. Kwa hiyo tunafahamu fika kwamba wanawake wana kawaida hiyo. Siwasemi vibaya jamani, lakini ndio halisi. Kwa hiyo kutokana na mantiki hiyo alitengeneza mazingira ambayo wakawa hawaonani. Kwa hiyo mke mmoja alikuwa anachota maji kupitia kwenye ngazi, alikuwa anachukua kata na ndoo kama ni sehemu ya kujifanyia huduma kwa mazingira yake. Na mwingine alikuwa anachota maji kwa kutumia roda. Anaweka ndoo yake, anaishusha chini, alafu anapata maji. Lakini ikatokea siku miongoni mwa siku, vyombo vile ambavyo alikuwa anatumia kwa ajili ya kuchota maji viligongana, ama tunasema viligusana, vikatoa sauti. Sasa hali ile ilipelekea katika wale wake wawili mmoja aogope sana, akajiuliza katika moyo wake, kitu gani hichi? Kwa sababu ilikuwa ni kitu kama surprise au shocking, yani hajui kwamba kuna mtu mwingine ambaye anachota maji. Kwa maana kwamba kutokana na mantiki hiyo alipiga mbio mpaka kwa mume wake na akamwambia, leo nimeona maajabu katika kisima. Maajabu gani? Nimeona ndoo inakuja, kwa hiyo mimi nikakimbia. Kwa sababu huyu mzee alikuwa ni mzee mwenye hekima na mwenye elimu, akamwambia kutokana na mantiki hiyo ni kweli hapo kuna viumbe visivyoonekana vinatumia muda mwingine kwa ajili ya kuchota maji. Kwa hiyo kama wewe unaenda asubuhi saa 12 mpaka saa 6, usiende, nenda saa 7 mpaka saa 12. Kwa hiyo labda tuulizane maswali, alifanya hivi kwa ajili ya jambo gani? Nadhani mtajibu baadaye. Kwanza tuendelee. Lakini chengine katika eneo hili tuna mzimu, lakini pia kuna na chumba cha chini kwa chini. Mzimu ni sehemu ambayo licha kwamba huyu alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa anatumia muda wake kwa ajili ya kufanya ibada za jadi. Kama tunavyoona hata sisi hapa tuko katika imani zetu, lakini pia muda mwingine unaweza kutafuta imani yako ambayo unaamini inaweza kukusaidia. Kwa hiyo hicho si jambo la ajabu na jambo la kawaida. Lakini pia kuna chumba cha chini kwa chini. Hichi chumba chini kwa chini inasemekana ndio sehemu ambayo Bwana Muhammad Abdurrahmani aliingia katika eneo hilo. Lakini pia katika uongozi wake Bwana Muhammad Abdurrahman alikuwa anafanya ibada. Ibada yenyewe alikuwa anafanya ndani ya ngome na nje ya ngome. Ndani ya ngome kulikuwa kuna msikiti mdogo ambao alikuwa anatumia kwa ajili ya kufanya ibada zake za kawaida. Lakini nje ya ngome kama tunavyoangalia usawa ule, kuna msikiti mkongwe ambao msikiti huo ulikuwa ni msikiti wa Ijumaa na alikuwa anatumia kufanya ibada yeye pamoja na wana kijiji wa Kujini. Ilitokea miongoni mwa siku, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu ambaye ana elimu ya dini na alishafundisha wakazi wake. Kwa hiyo ikatokea siku akasema yeye alikuwa ni mtu ambaye anatoa hotuba katika ule msikiti, hotuba ya Ijumaa. Kwa hiyo akamwambia yeyote yule atakayesubutu kutoa hotuba kama mimi, basi nitampa zawadi, na zawadi nitakayompa nitampa huu msikiti ili iwe ni mali yake, lakini pia auendeshe kwa ajili yangu mimi. Lakini akatoa sharti, endapo atashindwa mtu kuweza kutoa hotuba kama mimi, basi mtu huyo nitamkata kichwa. Kwa hiyo hii ilizua tafrani kwa wale wana Jamii kwamba inakuwaje anatoa fursa hii alafu anafanya hii. Kwa hiyo watu wengi waliogopa hili jambo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuhatarisha maisha yake kwa jambo ambalo anahisi pengine halina faida. Kwa hiyo alitokea mmoja akasema, mimi naweza kutoa hotuba. Kwa hiyo watu wakashangaa, huyu mtu atawezaje? Kuna mambo mawili muhimu ambao walikuwa wao wanataka kuyaona. Kitu cha kwanza, huyu mtu ataweza kusoma hotuba vizuri, lakini cha pili, kama atashindwa ataweza kuchukuliwa hatua gani? Kwa hiyo ile siku ikawa inasubiriwa kwa hamu, kwa vifijo na nderemo, ili waone hii hali itakuwaje. Lakini bahati nzuri, ilipofika muda, Bwana Muhammad Abdurrahman alikuwa anatoa hotuba kwa kutumia kitabu. Ana kurasa zake ambazo ameziandaa. Kwa hiyo akampa kitabu yule bwana kwa ajili ya kutumia ili kuweza kutoa hotuba. Lakini bahati mbaya alizichana, inasemekana, baadhi ya kurasa. Lengo ni kumpoteza yule bwana ili asifanikiwe kwenye mtihani ule. Baada ya kukagua kile kitabu, yule bwana akakiangalia kina mapungufu. Kwa hiyo akaamua akasema, mimi sitaki kutumia kitabu, nitatoa tu mimi mwenyewe. Ikafika siku baada ya siku, muda ukafika, watu wanasubiri, akatoa hotuba. Hotuba, watu wanasikiliza majibu kwa mheshimiwa, mheshimiwa hili jambo atalichukuliaje? Lakini yeye mwenyewe alifurahi na akamwambia, kweli umeweza na umesubutu. Kwa hiyo msikiti huu ni mali yako.
Mtazamaji, Wizara ya Utalii kupitia Idara ya Utalii Zanzibar, mara baada ya kuona kilimo cha viungo ni miongoni mwa vivutio vinavyopendwa na watalii, kwani wengi wao hupendelea kutembelea katika mashamba hayo, idara hiyo iliamua kutembelea na kuyakagua pamoja na kuzungumza na wakulima wa mashamba hayo juu ya uboreshwaji, ikiwemo maeneo ya vyoo, sehemu za kulia, maeneo ya kupikia ili kuwavutia zaidi watalii hao. Pemba Press Club kwa kushirikiana na Wizara ya Utalii walifunga safari hadi katika shamba la viungo linalomilikiwa na Bwana Hamadi Salum Hamadi lililopo Gando katika wilaya ya Wete, na hapa anatueleza.
Ninavyopongeza, kwanza nataka niwapongeze kuhusu hilo mambo ya utalii. Miaka mingi nilikuwa nikifikiria kama lini watakuja watu wanishawishi kuhusu mambo ya utalii, lakini sasa mimi napokea kiasilimia 100. Kwanza ni kuboreshwa, nikujua nikaambiwa nifanyia mpangilio huu au fanya hili fanya hili, ndio pale nitakapojua wanafanya nini juu ya utalii. Kama nataka watusaidie kwa njia zote. Kwanza ni huduma za vitu. Ushasikia, sababu changamoto zaidi pengine waweza kutia pengine shamba kama ile lipate vyoo, pengine maji yawepo. Sasa hayo yote ndio pekee ni hilo. Maji kwa saizi sina matatizo nayo sana, kwa sababu tayari nina tangi huko juu na mipira na kisima tayari nishachimba, lakini sasa mashine bado sijapata. Pewa ni CFP mambo ya kupanda mivanila, lakini sasa utaalamu kama huu nabuni mimi mwenyewe baada ya kuona kama wapi kule Morogoro, kwa kuona kule kwenye TV tu. Wajua kilichonishawishi zaidi ni bei ya vanila kuambiwa ni kilo milioni 1. Sasa ile pale ndo iliposhawishika. Shamba hili kuna njia nyingi ya vanila kupanda, lakini sasa mimi naamua kupanda staili hizi ili staili hii yazalisha sana kuliko staili ya kupanda juu kule. Kwa hiyo naamua kufanya hivi, na haya majiti haya baadaye huwa nayatoa haya.
Mtazamaji, wilaya Micheweni ni miongoni mwa wilaya iliyo na vivutio vingi vya utalii kisiwani Pemba. Hivyo Pemba Press Club na wizara hiyo waliendelea na safari hiyo kutoka wilaya ya Wete hadi kufika katika wilaya ya Micheweni kwa lengo la kuvitembelea na kuvitangaza vivutio hivyo. Eneo la kihistoria la Chwakatumbe ni miongoni mwa maeneo ambayo yana historia ya kuhuzunisha ambayo ilitokea karne ya 16 katika utawala wa Bwana Harun ambaye alikuwa ni mtoto wa Bwana Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume. Tumsikilize mhifadhi msaidizi wa eneo la Chwakatumbe Abdurrahman Saidi Hamisi akitueleza historia ya Chwakatumbe kulikoni.
Pale ndo iliposhawishika.
Katika eneo letu la kihistoria la Chwakatumbe kwa ujumla tuna maeneo makuu mawili ama vivutio vikuu viwili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo inakwenda kuzungumza historia ya Harun ambaye alikuwa mtawala katika maeneo haya mnamo karne ya 16. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya Mazrui Ambayo wao walitawala baada ya kuanguka kwa utawala wa Harun katika maeneo haya, ndipo nao wakaja wakaanzisha utawala katika sehemu nyingine ambayo ipo kule tulipoingilia. Harun ni nani? Harun alikuwa ni mtoto wa Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume, ambapo kama tunavyoelewa kwamba kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kisiwa chetu cha Pemba kilikuwa katika tawala za diwani. Yaani kwamba kulikuwa miongoni mwa diwani zilizokuwepo diwani ya hii ya Tumbe, diwani ya Mkumbuu na diwani nyingine tofauti tofauti ambazo zilikuwepo. Kwa ujumla zilikuwa tano. Mtawala wa diwani hii ya Tumbe, ya Chwaka Tumbe, alikuwa ni Harun, ambaye yeye kama tulivyosema alikuwa ni mtoto wa Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume, ambaye yeye Mkamandume makazi yake na kituo chake kikuu kilikuwa ni kule Ujini. Kwa hiyo kwa sababu Muhammad bin Abdurrahman Mkamandume alikuwa yeye ndiye mkuu wa diwani zote za Pemba, aliamua kumpa mwanawe Harun diwani hii ya Chwaka Tumbe ili aiongoze kama ambavyo diwani nyingine zina viongozi na walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo Harun alikuwa yeye ni Muislamu kama baba yake, na baada ya kufika katika eneo hili la Chwaka Tumbe alikuja na mke wake mkubwa ambaye ni Mpashia. Inasemekana mke wake alikuwa ni Mpashia. Baada ya kufika katika maeneo haya wakajenga majumba, wakaishi katika maeneo haya, lakini pia wakajenga msikiti huu ambao sasa hivi tupo, msikiti wa Ijumaa. Huu ulikuwa ni msikiti ambao upo karibu sana na nyumba ya mke mkubwa wa Harun. Lakini baada ya hapo Harun kwa sababu ni Muislamu aliamua kuongeza mke wa pili kama tulivyoruhusiwa Waislamu katika dini yetu, mathna wa thulatha wa ruba. Kwa hiyo Mheshimiwa Harun akaamua kuongeza mke wa pili, ambapo inaaminika kuwa mke huyu mdogo alikwenda kumuoa kule Tanga, kipindi hicho inaitwa Mangata. Kwa hiyo baada ya kwenda kuoa akaja naye hapa, kwa sababu Harun alikuwa ni sheikh kwa maeneo haya na ndiye sheikh mkuu, ustazi mkubwa. Alikuwa anatumia muda wake mwingi sana kukaa katika msikiti huu ambao upo karibu na nyumba ya mke mkubwa. Jambo hili likapelekea wivu kwa mke mdogo, ambapo yeye aliamini kwamba muda ule ambao Harun anaondoka nyumbani na kuja msikitini, anakwenda kuingia katika nyumba ya mke mkubwa. Kwa hiyo bibi mdogo yule wa Tanga na yeye akaamua kwenda kutafuta fundi kwao kule Tanga, akaja kumjengea msikiti wivu ama msikiti choroko ambao upo pia katika eneo hili. Badala ya kujenga msikiti ule katika finishing, fundi ambaye alikuja kujenga msikiti alichukua choroko, mchanga na mawe katika kutengeneza ile plasta na kuufanya upendeze zaidi ule msikiti. Lakini badala ya hapo, fundi baada ya kumaliza kuujenga msikiti ule, kwa sababu tu za wivu wa bi mdogo, akafanya hofu kwamba mke mkubwa anaweza kuja kumchukua fundi yule akaja kuutengeneza tena msikiti huu na ukawa mzuri zaidi kuliko ule wa mwanzo. Akachukua maamuzi ya kumkata mkono fundi ili asije akachukuliwa na bi mkubwa akaja kutengeneza msikiti huu ukawa mzuri zaidi ya ule msikiti wake. Kwa hiyo jambo lile baada ya kutokea, kwa sababu madhumuni ya ule msikiti kujengwa ilikuwa ni kwamba bi mdogo naye ikifikia siku za zamu zake, Mheshimiwa Harun asiwe na sababu ya kuondoka nyumbani kuja msikitini huku ambapo msikiti upo karibu na nyumba ya mke mkubwa. Harun aliweza kuutumia msikiti ule mdogo katika siku ya zamu zake akiwa nyumba ndogo, lakini kwa bahati kubwa, kama tunavyojua sisi binadamu na Waislamu tunavyoamini kwamba ukizaliwa utakufa. Kwa hiyo katika kipindi hicho Harun hakukaa muda mrefu sana, na yeye aliweza kutangulia mbele za haki, alikufa na kaburi lake lipo hapo nje. Kwa hiyo baada ya kufa kwa Harun, fundi akaamua kurudi kwao Tanga. Sasa baada ya kurudi kwao, wale wenyeji wa Tanga, wazee wake na wanakijiji wakamuuliza, Sheikh fundi, uliondoka na mikono miwili lakini unarudi nyumbani na mkono mmoja, ilikuwaje? Akatoa stori na sababu iliyopelekea kukatwa kwa mkono. Ndipo watu wa Tanga wakaamua kuja katika eneo hili la Chwaka Tumbe kuja kulipiza kisasi juu ya kitendo alichofanyiwa fundi wao. Kwa hiyo baada ya kupewa stori wakaja, kwa sababu yule fundi alikuwa tayari kashapata uwenyeji katika maeneo haya, akaomba kufanyiwa tafrija ndogo na wale mabibi wa mfalme wa Harun ambao walikuwepo. Wakakubali kumfanyia tafrija ile, wakatengeneza sherehe. Lakini kabla ya kuondoka kwao kuja huku, tayari walishatengeneza mipango ya wao kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo katika kuja walikuja na tunda, mbegu fulani zinaitwa ndigili, ambazo hizo walizitumia kama silaha kwa wale wakaazi ambao walikuwepo katika maeneo haya. Baada ya kufika katika maeneo haya, ndipo wakazizungurusha zile ndigili katika eneo lote, ambapo waligawana makundi mawili. Kundi moja liliingia ndani katika sherehe, lakini kundi moja la askari lilokuja kutoka Tanga likabakia nje.
Ili sasa kwa wale ambao watabahatika kutaka kutoroka ndani kule, akifika nje anakutana na askari na yeye anauliwa. Vifo vikatokea katika namna hiyo, ndipo hapo ukaanza kuanguka kwa mji huu wa Chwaka Tumbe ya Harun.
Chama cha waandishi wa habari ilimtafuta mkuu wa wilaya Micheweni na kuzungumza naye ni kwa kiasi gani hali ya utalii imebadilika na kupata mafanikio makubwa katika wilaya yake. Hapa anatueleza.
Katika wilaya hii ya Micheweni tumeona kwamba utalii unaendelea kukua siku hadi siku, na tuseme kwenye wilaya hii tuna vivutio vingi vya utalii, na tumeona kwamba wizara hii ya utalii na mambo ya kale wamekuwa wakivitangaza mara kwa mara. Tuna mapango ya vijiji, mapango ya jamii, lakini tuna misitu, tunaona tunao msitu wetu wa Ngezi, lakini hata hivyo tuna visiwa, kuna kisiwa Ndege, jambo ambalo tunapoona utalii huu katika wilaya ama katika maeneo yetu, hii inakwenda kuongeza uchumi wa nchi. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii ambao wamo ndani ya Zanzibar na wale walioko nje ya Zanzibar wasiache kufanya utalii wa ndani. Na kama tunavyojionea katika wilaya hii tuna fukwe hizi. Kuna fukwe yetu ambao ni maarufu Vumawimbi, lakini pia tuna rasi ambao iko Kiuyu. Lakini pia kuna maeneo haya ambayo kama mkuu wa wilaya wanakuja wageni mbalimbali na kwenda kuonyesha ni maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameyapanga kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia sasa hivi wageni wanapokuja moja kwa moja tunakuwa tunawapeleka kule maeneo huru. Kwa hiyo tuone kwamba utalii ambao upo kisiwani Pemba hususan Micheweni tunaendelea kila siku kuongeza siku hadi siku, na tunajionea katika wilaya hii hata ile lugha ambayo jamii ya Micheweni inaongea ni utalii tosha, na hii mifano ipo kwa wale wageni wanaoingia maeneo ya Maziwa Ng'ombe, maeneo ya Kiuyu, wanapozisikia zile lahaja basi zinawavutia. Lakini pia utalii huu umo katika kazi za mkono. Tunaona kwamba wanajamii wa wilaya Micheweni wana kazi za mikono ambavyo ni utengenezaji wa makuti, lakini hata ili kofia ninalovaa hii ni kivutio cha utalii ambacho kimo ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Cha msingi tuendeleeni kuziunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kutangaza utalii kama hivi mlivyofanya. Lakini pia na wananchi wenyewe wa wilaya hii ya Micheweni wameamka. Kwa mfano kuna pango ambalo liko Micheweni mjini, jamii wenyewe wameanza kuyaibua haya mapango, na niseme tu wamemtaka afisa mdhamini aweze kufika na kwenda kuona vivutio ambavyo vipo. Lakini pia kuna makaburi yale ya Waturuki yamo ndani ya wilaya hii ya Micheweni. Kwa hiyo vivutio hivi vitakapojulikana, basi watalii wataweza kufika na nchi yetu itaweza kuingiza pesa za kigeni na pato la taifa litakuwa. Wilaya ni msimamizi mkubwa wa maeneo yake ambayo yanamzunguka. Niseme kama kiongozi wa wilaya naendelea, kwa sababu hili tunalifanya siku hadi siku. Tunaendelea kwanza kuielimisha jamii katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi mazingira. Na ndio maana tukaona sasa ndani ya wilaya hii tuna vikundi mbalimbali ambavyo vikundi hivi vinajishughulisha kwa ajili ya urejeshaji wa ardhi iliyoharibika kwa kupanda kandaa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mikakati ambayo tumejipangia kama wilaya ni kuhakikisha kwamba tunaielimisha jamii, lakini pia ni kuvitangaza vile vivutio ambavyo vimo katika wilaya yetu kwa kushirikiana na wizara hii ya utalii na mambo ya kale. Hapo nyuma wilaya Micheweni ilikuwa mwamko ni mdogo, hilo ni kweli, lakini baada ya kuchukua juhudi kubwa za kuielimisha jamii yetu hususan maeneo ya Kiuyu, Maziwa Ng'ombe, tumeona kwamba uelewa ni mkubwa, na niwaambie wao wanahimiza, wanakuja ofisini pale kuhimiza, mheshimiwa, mbona hawaji wawekezaji hapa na sisi tukaneemeka? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba jamii sasa hivi imeamka, inapokea watalii. Na niwaambie kupitia rasi yetu Kiuyu ile pale, Zamani ilikuwa akenda mgeni watoto wanamzunguka wanamshangaa, lakini sasa hivi imekuwa kwamba ni jambo la kawaida. Yote hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais ya kuifungua kisiwa cha Pemba, lakini kuifungua zaidi wilaya yetu hii ya Micheweni.
Katika ziara hiyo pia waandishi wa habari walitembelea katika pango la kijiji na kuzungumza na wanakijiji waliopo karibu na pango hilo na kwa namna gani uwepo wa maeneo ya kiutalii umewaletea manufaa kwa familia zao.
Nafurahi sana kwanza kupata huu ugeni kwa ajili ya mambo ya kale, kwa sababu nafahamu kituo hichi ni kituo cha makumbusho ya mambo ya kale, na kwa kweli kuwepo na pango hili kwa kweli kwa kwetu ni fursa ambayo tunajidaia, kwa sababu tunapata wageni mbalimbali na pia utalii, kitu ambacho utalii unatupatia faida katika shughuli zetu. Kwa kweli utalii ni sehemu ambayo kwa kweli inatupatia faida, watoto wetu wanaajiriwa katika mahoteli na hata sisi wenyewe pia tunafaidika katika utalii, kwa sababu tunatengeneza bidhaa, tunapeleka, tunauza na mambo mengi mengine ambayo yanajitokeza. Kwa kweli tunashukuru, na kwa kweli na hii fursa tutaienzi, na kwa sababu ni kitu ambacho kinatupatia maendeleo, na tuko pamoja na watu wa utalii. Tutaenzi vyanzo hivi vya utalii, na pia tuko katika hali ya kuvitunza. Tutavitunza vizuri, tutakwenda nao pamoja na hakutokea uharibifu wowote, na tuko tayari kuwa kama ni walinzi wa wale ambao watajitokeza kwa kutengeneza uharibifu.
Karibuni mjionee pango la kijiji ambalo kuwa liko karibu yetu. Na zamani ilikuwa tunalitumia kwa mambo ya dogole, mambo ya itikadi, lakini baada ya kuja utaalamu na kujua mapango yanasaidia nini, kwa kweli sasa ni pango ni jambo la kitalii. Kwa hivyo kwanza niseme nishukuru Mheshimiwa Rais kuifumbulia macho Pemba, hasa wilaya Micheweni, na akatuweka kwenye section nzuri kama hii. Kwa hivyo mimi pande wangu nampa hongera na wanakijiji wote wa Shehia Makangale. Na siku za nyuma ilikuwa utalii unaonekana kama ni kitu cha ajabu ku wilaya Micheweni. Lakini nashukuru kwa mpaka saa hizi ni pamoja na Shehia Makangale, kwa kweli utalii ni kitu ambacho kwa ni kioo. Zamani ilikuwa hakuna mwanamke wote anafanya kazi hoteli. Sasa hizi napata kusema asilimia karibu 30 ni wanawake wanafanya kazi hoteli. Kwa hivyo niseme hongera kwa utaalamu. Chini ya uongozi wake Afisa Mdhamini ambaye kwa alikuwa tunapita kikao kijiji baada ya kijiji. Nimshukuru kwa dhati na kuelimisha wananchi kwamba utalii sio kuondoa kwamba itikadi, kuondoa kitu gani. Kwa kweli, kwa ufupi, wananchi wameelimika. Kwa hivyo ukienda mahoteli wanawake wanafanya kazi kama kawaida. Zamani ilikuwa ni wanaume watupu. Kwa hiyo niseme nitoe hongera za dhati na nashukuru utalii kuwepo katika wilaya Micheweni.
Naitwa Said Ali Saidi, ni mkazi wa Shehia ya Makangale, ni mzaliwa wa maeneo haya hapa. Hili pango la kijiji, kipango kusema kweli umri nilionao nimeliona hivi hivi, nimelikuta. Kwa hapo zamani ilikuwa ni pango lipo, tunakuja tukitembea tu kama kawaida, kuja tukiangalia popo na mambo mengine. Wakati mwingine kwa kuna mbolea ile mavi ya popo tunakuja tukitoa kwa ajili ya kwenda kutumia kwa kilimo. Lakini watu wa mambo ya kale sasa wamekuja kuliboresha kwa ajili ya kulifanyia utalii. Kwa hiyo sisi tunaungana nao kwa ajili ya kulifanyia utalii. Tuna imani kama kuna maendeleo ambayo tutapata kupitia pango hili.
Mpenzi mtazamaji wa Zenji Up to Date Online TV, tumsikilize miongoni mwa mwandishi wa habari aliyeshiriki katika ziara hiyo, alikuwa na yapi ya kutueleza.
Kweli niseme nina furaha kubwa kama mwandishi. Nilikotoka sijawahi kutembelea vivutio vya utalii kisiwani Pemba, lakini siku ya leo kwangu mimi nimeona kama ni sikukuu. Yaani nimeanzia Mkamandume, nimemalizia Makangale. Kwa hiyo kwa kweli leo ni furaha kubwa kuona vivutio vya utalii katika kisiwa cha Pemba. Awali tulikuwa tunahisi kama utalii ni kitu tofauti kwetu, lakini sasa hivi kila hatua inavyokwenda na Mheshimiwa Rais ambavyo anatoa maneno yake kwamba lazima sasa hivi utalii kisiwani Pemba uweko juu, basi mimi naona hii ni hatua kubwa sana kama waandishi wa habari kujitoa kuja kuitangaza au kuvitangaza vivutio vya utalii kisiwani Pemba.
Mimi kwa kweli kama mwandishi wa habari ambaye leo nimepata nafasi ya kutembelea takriban maeneo mengi ya vivutio vya utalii kisiwani hapa, kwanza niseme tu tumepiga hatua kwamba tunapokea wageni watalii hao, lakini bado kama serikali tuwe na mwamko kama kwengine, maana ili mtalii afike kwanza kuwe na miundo mbinu ambayo hata Sanzami tayari ameshasema inaonekana kwamba miundo mbinu kidogo ni hafifu, sio kama haipo kabisa, lakini ili umlete mtu kiurahisi, basi miundo mbinu iwepo karibu, yani hususan barabara ambayo atafikia katika kivutio kwa haraka zaidi.
Hoteli ya Manta Reef ni miongoni mwa hoteli kongwe kuwepo kisiwani Pemba. Tumsikilize msimamizi wa hoteli hiyo akitueleza ni kwa kiasi gani wazawa wamekuwa wakinufaika uwepo wa hoteli hiyo.
Naitwa Haji Hamis Ali, nafanya kazi katika hoteli ya Manta Resort na ni msaidizi wa manager, lakini pia nafanya kazi front office.
Samahani, kimewashwa kweli? Naomba tuianze.
Mimi kwa majina naitwa Haji Hamisi Ali, nafanya kazi katika hoteli ya Manta Resort na ni msaidizi wa manager. Mafanikio yetu katika hoteli ya Manta ni kwamba kwanza mafanikio ni mashirikiano katika kati yetu na serikali ya Dr. Mwinyi, lakini pia mafanikio mengine ni kwamba tunapewa mashirikiano kwa sekta zote za kiserikali na sekta binafsi. Lakini pia nikizungumzia mafanikio mengine ni kwamba tunatambulika kila sehemu. Kwa hiyo tukiwa na baadhi ya shida zetu ambazo labda tunahitaji kusaidiwa, basi inakuwa ni rahisi kwetu sisi kupata kusaidiwa, kwa sababu tunatambulika kwamba ni hoteli ambayo inaenda sambamba na matakwa ya serikali na matakwa ya uwekezaji wa Zanzibar kupitia hii sekta ya utalii. Lakini kwa upande wa faida labda ambayo inapatikana katika jamii ambayo imetuzunguka ni kwamba 95% niseme ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika hoteli hii ya Manta ni wakazi wa vijiji vya karibu. Ni asilimia niseme 3 au chini ya 3 ambao wanafanya kazi kutoka nje, na hao ni kutoka kisiwa cha jirani cha Unguja. Lakini mashirikiano ambayo tunayapata kutoka kwa jamii au mashirikiano yetu na jamii na hoteli ni kwamba ni makubwa sana na ni mazuri sana, kwa sababu la kwanza ni hilo la kwamba watu wote wanaofanya kazi hapa ni kutoka katika jamii ambayo imetuzunguka, nikiwemo mimi mwenyewe ndio ambako ninatoka. Lakini chengine ni kwamba ukitokea maafa yoyote labda au changamoto yoyote ya kijamii, basi hoteli ya Manta inakuwa ni watu wanaifika ni kuelezea changamoto ambayo imejitokeza na tuna respondi kwa haraka. Lakini hata na sisi tukifikwa ni changamoto yoyote, basi tukielezea jamii, basi inakuwa ni urahisi kuweza kutufika na kutusaidia kwenye changamoto hizo. Lakini faida kwa jamii labda ambazo zinapata kwa uwepo wetu sisi Manta ni kwamba ni faida nyingi, kwa sababu kama ambazo nimezitaja za kwanza. Lakini faida nyingine ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kuuza vitu vyao hapa kwa wageni. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanaweza kuleta, lakini suppliers ambao wanatuletea vitu, kwa mfano matunda, labda pweza, samaki, seafood zote, hata mayai tunachukua kutoka kwa jamii. Kwa hiyo hizo ni faida za uwepo wetu Manta. Lakini hata kwa upande wa lugha, kwa sababu ikishakuwepo hoteli maanake watu watakuwa wageni wanakuja, watu watatamani kuzungumza na wageni, lakini ikiwa hawajui kuongea nao, basi itakuwa ni urahisi kwa wao kwenda kutafuta sehemu wakasoma. Lakini pia hata na sisi ambao tumepata kufanya kazi hapa tumejifundisha lugha tofauti tofauti kupitia hii hoteli ya Manta. Lakini pia mtu akiwa na yani jinsi ambavyo tunafanya kazi na jamii, mtu akiwa na shida yake hata binafsi au kukiwa na kitu kinahitajika kwenye jamii, basi wanatufika na tunakuwa tunasaidiana kwa pale ambapo tunaweza. Labda changamoto ambayo sio kubwa na hususan ilikuwepo, lakini na saa hizi kidogo imepungua kwa asilimia kubwa, sababu labda kama kule airport kuna TRA, tukitoa mzigo kutoka bara au kutoka Zanzibar tukiuleta hapa Pemba, Inakuwa mara nyingine kwa sababu vitu vingi tunatoa kule, pengine niseme kama nyama, ziko nyama ambazo tunachukua kutoka Unguja kule. Kwa hiyo au vinywaji hapa kwetu Pemba havitoshelezi. Hasa mara nyingine kunatokea changamoto, pengine risiti haikupatikana kwa wakati, wanavizuia na pengine ni kitu cha kuharibika. Sasa hii mara nyingine inakuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi wameanza kuelewa, kwa sababu sisi hatuna sehemu ya kukimbilia. Ni kwamba siku zote mizigo yetu lazima ipite bandarani, ipite airport. Kwa maana hiyo tunajua kwamba tukiharibu pale airport, maana yake siku ya pili itakuwa hatuna sehemu ya kupita. Kwa maana hiyo ninachomaanisha kwamba watu waamini, yani kwamba sisi ni hoteli na tupo kwa muda mrefu, ndio icon ya kisiwa chetu cha Pemba napata kusema. Kwa hiyo kukiwa na shida kama hizo waweze kutusaidia ili mara nyingine tunaeka sawa. Kwa mfano ni risiti, siku ya pili tunaipeleka, lakini kunusuru ule mzigo wetu pengine kuharibika.
Mtazamaji, Bakari Musa ni mwenyekiti wa Pemba Press Club. Hebu sasa tumsikilize kwa upande wake juu ya lengo la ziara yao hii katika vivutio vya utalii kisiwani Pemba.
Sisi Pemba Press Club tuliamua kuvitembelea vianzio vya utalii kisiwani Pemba na kuvitangaza. Dhamira yetu kubwa ni kuunga mkono kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya kukiinua kisiwa cha Pemba kiuchumi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo utalii. Na sisi tumeona kwamba utalii ni pati kubwa ambayo inaingiza mapato kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na sasa hivi inakisiwa kwamba 30% ya pato la Zanzibar linatokana na mambo ya utalii. Kwa hivyo sisi leo tumeamua kutembelea maeneo mbalimbali. Tumeanza kule Nkamandume na tukapita Chwaka, tukapita na maeneo ya Viungo, na sasa hivi tuko Makangale huku katika pango la kijiji, kwa dhamira hiyo hiyo ya kutangaza maeneo ya utalii ambayo tunategemea kwamba watalii wakiona yale ambayo tunayazungumza kwa ajili ya Pemba watavutika nao kutembelea ili tuweze kutunisha mfuko wetu. Hii si kwamba tumefanya kwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa upendeleo. Sisi kama Pemba Press Club tuna rasilimali kubwa ya waandishi wa habari, na sisi pia ni wananchi wa nchi hii, tunahitaji mapato ambayo yatapatikana kwa ajili ya kutengenezewa miundombinu mbalimbali. Kama kutakuwa na taasisi yoyote ambayo iko tayari kushirikiana na sisi kuyatangaza yale mema yote ambayo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewafanyia wananchi wa Zanzibar, basi sisi tuko tayari, na tumeanza kwa Wizara ya Utalii na tutaendelea kuyatangaza mambo mbalimbali yanayofanywa kwenye utalii ili tuweze kuinua uchumi wetu.
Mtazamaji, kabla ya kufikia tamati, hebu turudi kwa afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhura Mgeni Othman, ni kwa jinsi gani amefurahishwa na chama cha waandishi wa habari Pemba kwa kumuunga mkono na kutekeleza malengo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Pongeze hawa waandishi wa habari kwa kuweza kushirikiana na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale katika kuvitangaza vivutio hivi, na ni imani yangu kwamba watavitangaza na wananchi mbalimbali wataweza kuviona na kufurahika navo na kuja kutembelea katika kufanya utalii wa ndani. Kwa hivyo niseme kwamba hii ziara leo ilete tija na ilete mwangaza kwa jamii nyingine ili kwa kuweza kujitokeza. Na si vile vile tu kwamba tunakaribisha utalii wa ndani, lakini hata utalii wa watu wa nje waje katika kisiwa cha Pemba kuvitembelea vivutio hivi kama tulivyovionyesha na kuvitangaza siku hadi siku. Huu wa kaskazini Pemba kuna vivutio ambavyo tunavipata pale Chwakatumbe ambapo tumetembelea kama huko Spice Farm Gando, kuna Spice Farm Mtambwe. Ukija hapo utakuta pango la Watoro, ukija utalikuta pango la kijiji. Vile vile kuna bahari hizi ambazo zina fukwe nzuri za kupendeza na za kuvutia, ikiwemo Vumawimbi na Raski huyu ambayo tunazipata katika huu mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hapo zamani utalii, ukisema neno utalii kwa hakika unaonekana we unazungumza kitu gani? Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba wananchi wa kisiwa cha Pemba walivyokuwa wameutaka utalii uingie katika kisiwa hichi, hususan katika huu mkoa wa Kaskazini, ni kwamba watu wote saa hizi wameelimika na kufurahia huu utalii, kwa sababu saa hizi unapozungumza utalii inaonekana ni kitu mtambuka na kila mmoja anaelewa nini utalii.
Kwa maana hiyo sasa kazi iko kwetu kuhakikisha kwamba utalii unasimama, utalii unaimarika, utalii kila sekta basi unastahiki kufanya hatua zake. Kwa hakika kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale sasa hivi inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu wenye mahoteli, kwa sababu saa hizi Pemba inaimarika kwa wageni, wageni wanaingia kwa sana, hususan katika huu ukanda wa kaskazini ambao kuna mahoteli mengi. Kwa maana hiyo tuna mazungumzo au tumeshazungumza na wenye mahoteli kwamba wageni wanapoingia katika mahoteli yao ni lazima wawalete katika vivutio vya utalii ili kuongeza pato na kuihakikisha kwamba hii wizara kwa upande wa Pemba inasonga mbele, na vile vile kuisaidia hii nchi yetu kuweza kupata mapato yanayotokana na utalii. Ni kwamba saa hizi mgeni akiingia basi lazima atembelee katika maeneo ya kihistoria ikiwemo pango la kijiji, ikiwemo pango la Watoro, kuhakikisha kwamba wanaelewa. Na vile vile kama wizara tumefanya documentary ambayo imeeleza mazingira ya Pemba nzima. Kwa maana hiyo kama wizara tumechukua juhudi ya kueleza na kusambaza, ambapo katika mahoteli basi mgeni anapokaa katika hoteli iwe anaiona Pemba katika vivutio vyake vyote. Kwa kweli sasa hivi katika visiwa vya Pemba ukizingatia vivutio vyetu vingi viko katika maeneo mbalimbali. Lakini sasa tuseme kwamba sisi ni Wizara ya Utalii, lakini bila ya miundombinu kukaa vizuri, kwa kweli hiyo tunasema ni ile changamoto. Lakini Mheshimiwa Rais tunampongeza kwa juhudi zake za kutengeza miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kufikia watalii. Tunaona kama maji sasa Mheshimiwa Rais anatengeza miundombinu ya maji kila sehemu, kila kona, na barabara pia, barabara nzuri zinatengezwa kila kona, kila pahali. Lakini sasa ukienda kwenye barabara za ndani ambapo ndiko kwenye vivutio vyetu vya utalii, sasa hatua hapa tunajaribu kukaa na wenzetu wa mawasiliano, tumeshazungumza nao katika hizo kilomita ambazo ni barabara za ndani, basi ziweze kufikiwa kwenye vivutio vya utalii ili wageni waweze kufika katika vivutio hivyo kwa urahisi na kwa haraka zaidi.
Mtazamaji, bila shaka umejifunza mengi kupitia makala hii maalum ambayo ilikuwa na lengo la kuyatangaza maeneo ya kihistoria yaliyopo kisiwani Pemba. Ulikuwa nami mtayarishaji wako Fatma Suleiman. Asante na kwa heri ya kuonana.